OSTV kwa ajili yako.
Yes, another big time kupitia OSTV Tanzania. Sharo sana kwa wewe ambao umefanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, umetisha kinoma noma. Lakini kwa wewe ambao bado hujafanya hivyo, fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ukae katika listi kama sio orodha ya Wanyamwezi na wajanja wote ambao wamefanya hivyo. Lakini kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia social media, Instagram, Facebook na Twitter, kama kawa tunapatikana na username ni ile ile OSTV Tanzania. Ukienda kule utakutana na infos mbalimbali kuanzia burudani, michezo, siasa, kijamii na vitu kama hizo, au sio? Mbele ya kamera mimi naitwa Professional Info Quick Taina Mohao Hunter Das Maswag Name. Watoto wazuri wananiita Gabi kwa sababu ni finest of LD. Kama una nguvu na afya mzuri unaweza kuniita Hunter My Killer Killing the Voice and MSC. Sharo sana kwa director wangu anaitwa Director Faisal. Hii ni OS Exclusive Interview. Tupo na mzee baba hapa. Ni aje?
Fresh mzee, vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hivi kwa nini yani ma DJ sio waongeaji sana? Naona ma DJs wengi sana sio waongeaji yani.
Ah. Kiukweli inategemea, yani wengi hawapendi kuongea. Na inatokana labda mtu mwingine ana aibu, lakini most wanapenda vidole ndo viongee.
Kutokana na kazi yenu. I understand. Unaitwa nani? Mtu kwa mtu ambaye anakuangalia kwa mara ya kwanza kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania.
Naitwa DJ Santy, natokea pande za Shooters Mtwara.
Okay. DJ Santy, nilikuwa nakufuatilia, nimegundua kwamba ulikuwa unaishi Dar es Salaam na this time around uko Mtwara. Kitu gani ambacho kimekutoa Dar es Salaam ambao watu wengi wanaamini kwamba ndio njia panda ya Ulaya, yani michongo na mishe zote Dar es Salaam ndio kila kitu, alafu sasa hivi uko Mtwara town, japokuwa sio kama naidharau Mtwara. Mtwara nako kama kaa kuna maunyama yanafanyika.
Kiukweli michongo, nasema maisha popote, unaangalia na wewe unachokipata maslahi, unajua. Mimi kipindi nimeitwa huku nilikuwa sina mishi za kufanya DJ, nilikuwa radio. Jamaa akanicheki bana, njoo Mtwara. Sasa huwezi kukataa wakati hauna kazi kipindi, ikabidi nije, ndo mpaka leo nipo.
Okay.
Yeah.
Vipi mazingira ya DJ mkoani Mtwara ukilinganisha na radio DJs ambao wapo kama unawafahamu, lakini club DJs na wengine, ile battle au ile competition ipoje?
Competition ipo ila sio kwa kiasi iko kama Dar. Unajua Dar DJs wengi, opportunity nyingi, tofauti na huku Mtwara. Ila huku ma DJ pia wapo, wanafanya vizuri. Yeah.
Umetusanua hapo kwamba ulikuwa radio DJ, this time around ni club DJ, au sio? Kutokea kipande ambacho kina happen Shooters Mtwara town, yani mtazamaji ukizungumzia Shooters Mtwara kusini kwa ujumla ndo sehemu ambayo bonge moja la kiota kina happen sana, ambapo mzee baba yeye ndo anapiga mishe zake pale. Utofauti wa kuwa club DJ na radio DJ ni upi? Ugumu upoje?
Ugumu haupo, ila kuna changamoto ambayo kwa sababu ukiwa klabu, cha kwanza kuna nyimbo zingine unaweza ukapiga klabu, alafu kuna nyingine huwezi kupiga redio. Alafu redio kuna masharti sana, unajua. Kwa mfano nyimbo hizi za matusi zote huwezi kupiga redio. Na hizi huko za matusi klabu unaweza ukabang fresh. Alafu kwa mfano kuna redio zingine zina principle, bwana nyimbo fulani hatutaki usipige, labda msanii fulani, kama tunavyoona sasa hivi redio fulani wapige nyimbo za msanii fulani. Huo ndo ugumu, changamoto. Lakini ukija huku yani wewe twende tu, ili mradi watu wana enjoy good, tofauti na redio. Redio bwana, manyimbo ambayo haya machafu nini huwezi kupiga, ndo tofauti iliyokuwepo hapo. Lakini tofauti na hivyo ni the same. Pia kwa mfano unajua unapokuwa kwenye lounge au club, mara nyingi unakuwa unapiga nyimbo za aina zote unapiga. Ila kwa mfano Dani kwa anafanya kipindi cha sports na hiki cha entertainment, hiki cha wasanii. Kuna nyimbo unapiga kwenye sport na uweze ukapiga kwenye entertainment cha wasanii. Na hizo hizo nyimbo za sport uweze kupiga club. Umeona? Na pia club tofauti iliyokuwepo, yani tuseme playlist zinatofautiana kutokana na kila sehemu ina masharti yake. Mimi nilichoji experience club unaweza ukapiga nyimbo yoyote ukiwa DJ. Lakini radio bwana, unaweza kwambia bwana bosi, nyimbo hizi tunataka upige nyimbo za aina hii, labda bolingo, labda reggae. Yani wewe ukiwa radio reggae tu.
Reggae tu. Sasa unakuta kuna DJs wengine unaweza ukasika wewe reggae reggae, ukija club unakuta, ndio maana unakuta kuna baadhi ya DJs wakubwa ukimleta aje kupiga club perform vizuri kama anavyo perform radio. Yeah.
Mzee Baba, sasa hivi DJs imekuwa moja ya platform kubwa sana. Naona kuna vyuo vya DJs wanafanyaga Pro 24 na wengine wanafanyaga hivyo. Imekuwa kama sekta fulani hivi rasmi, ushanisoma eh? Kitu gani ambacho mnahitaji labda serikali kupitia wizara husika iwafanyie DJs sasa iwe ni kazi rasmi kama kazi ilivyokuwa kazi nyingine, iwe taaluma kama taaluma nyingine? Kitu gani ambacho unahisi kinahitajika?
Ya, cha kwanza itambulike kama kazi rasmi. Itambulike serikalini. Kwa sababu zamani UDJ watu walikuwa wanaichukulia kazi fulani au ni. Hata mimi nikikwambia bi mkubwa kipindi naambia nifanye UDJ, alistaki sasa kazi gani hiyo? Kwa sababu nilikuwa nimemwomba hela nikasome. Akawa amekataa, akajua kwa sababu kazi ya wauni wauni ile umeona. Kwa hiyo kuna pia serikali izingatie hilo. Lakini kuna grupu fulani da laitwa TDMA, Tanzania DJs Association. Hao ndo wanapambana na hiyo issue, lakini mpaka this time naongoya bado hatujapata mrejesho mzuri kwamba imetambulika. Kwa sababu ilikuwa ili ikishatambulika pia ilikuwa kuna vitambulisho DJs wanapewa kwamba mtu pia anaweza kaenda klabu yote akionyesha ID yake fresh.
Mnatambuana wenyewe kwa wenyewe, hata ikitokea kuna changamoto zozote mtajua njia na mlango wa kutokea, si ndio?
Yeah.
Okay. Kuna ugumu kiasi gani kuhakikisha yani mteja ambaye anafika eneo lako la kazi ana enjoy kesho ili aje tena pale katika sekta yako,
Halo. Na halo DJ mgumu, DJ mgumu asikwambie. Imagine labda pale shooters wanafikaga labda watu wangapi? 500 sijui wanakuja pale. Lakini mtu pale anatakiwa kila mtu afurahi pale.
kesho aje tena?
Kesho aje tena. Ila kiukweli tunajitahidi. Kwa mfano mimi nikiwa napiga. Kwa mfano unakuta kuna wateja wanakuja pale wa aina nyingi. Mwingine anapenda Bongo Flava, mwingine sijui anapenda old school, mwingine anapenda flashback, mwingine anapenda reggae, mwingine anapenda dancehall, mwingine bolingo, mwingine sijui Niger, umeona eh? Kwa hiyo wewe sasa pale unachotakiwa unafanya ni kuandaa tu playlist nzuri ili kila mtu afurahi. Labda unasema sasa hivi dakika 10 hizi napiga Bongo Flava, dakika 10 hizi labda napiga Niger, dakika 10 hizi tupiga old school, labda dakika hizi hivyo, ili na kila mtu ambaye kwa nafasi yake, yule ambaye anapenda Bongo Flava, anayependa sijui Niger, kwa nafasi yake atakuwa ana enjoy. Ndio tunavyofanya.
E bana, santi. Sasa hivi kuna rumors stanti au sio, ambayo inasambaa kwamba nyie DJs ambao ndio mnakuwa na muda mkubwa sana wa kugusa ngoma, inasemekana mnawapa sana more ya time kupitia radio station mpaka club na sehemu kama hizo, zinaguswa sana ngoma kutokea West Africa, hasa Nigeria. Mumeacha kusapoti au mumepunguza kasi ya kusapoti game ya Bongo Flava na Bongo Hip Hop, inapelekea nyie mnawapa michongo. Tunaona wasanii kutokea Nigeria wanakuja kuperform Tanzania, alafu kama game yao inainuka na game ya Bongo Flava inashuka, wasanii wanalalamikia wakati nyie ndo wanawategemea. Hii ipoje mzee? Kwa nini muziki wa Nigeria na sio Bongo Flava?
Ujue wenzetu kwenye redio wanapata sana platform ya kutosha, support ya kutosha. Ila inapokuja klabu inakuja ugumu, kwa sababu kwa mfano umeona Diamond kila akitoa nyimbo lazima klabu iti na Harmonize. Sasa hiyo ndo unakuta sasa wasanii wengi wa kibongo nyimbo zao nyingi wanaimba ile, mtu hata kupiga klabu mwenyewe unaona alo nipige hizi, inakuwa ngumu. Kwanza hata ukipiga mtu nyimbo gani ile? Kwanza wenyewe wa bongo wameshazoea hivyo. Lakini ndo maana wenzetu wa Nigeria nyimbo zote anazotoa target yake kwanza ni klabu. Na ndo kuna platform kubwa sasa watu wanafuatilia muziki. Mtu akija pale kwanza wateja wenyewe akija pale anambia, mwanangu nataka nyimbo ya fulani. Nataka nyimbo ya fulani, na Niger song ndo zinaongoza kwa request. Tofauti na Bongo. Bongo Alikiba, Harmonize, Diamond, Nandy kidogo ndo anajitahidi kutoa muziki wa klabu. Na ndio maana huwezi ukaja klabu usisikie nyimbo ya Nandy, usisikie nyimbo ya Diamond, usisikie nyimbo ya Harmonize. Lakini sasa wa Nigeria nao kila nyimbo ikitoka Utaipiga redio, utaipiga club. Lakini wabongo kuna wengine akitoa nyimbo utaipiga redio tu. Club huwezi kupiga.
Follow up question kuhusiana na hiyo hiyo ambacho umekijibia hapo. South Africa wameweka sheria kabisa 99% uchezwe muziki wao club mpaka media houses, au sio? Tanzania ikija hii sheria na ushasema kwamba kama ngoma zao hazichezeki hivi, itakuwaje? Itawaletea ugumu?
Halo, kwanza ukiangalia mziki wa Sauzi baba unapiga popote. Wewe mwenyewe pale ukija ukiona klabu pale ukipiga yale manyimbo unaona watu wanavutana.
Kwaito.
Hatari. Alafu sasa hivi wana aina mziki mpya unaitwa mapiano. Kama ushazisikia sikia tempo fulani hivi. Yaani unacheza beat tu. Hasa mbongo ukisema wewe nyimbo hizo halo tutafuzana club. Hawana playlist ya kupiga club. Labda kidogo mziki wa zamani. Wa zamani walikuwa wanajitahidi ujue. Ukipiga hata leo ukipiga pale watu watabengi. Ila mziki wa sasa hivi ukisema tufungie tupige club haiwezi. Kwanza litanoga disco.
Vibe itakuwa hakuna.
Una vibe. Una vibe. Wasauzi sawa kwa sababu miziki yao wako vizuri sana. Alafu sijui nisemeje, ila wale haki yao huwezi kwanza kuboreka miziki yao. Na sisi hapa karibia kila siku tunaipiga. Na ndio inashika soko. Hata juzi kuna mshikaji alicheza nani, Ronaldo alicheza clip ya yule mshikaji Msauzi. Fresh. Wenzetu sawa, si bado sana.
Kwa hiyo kama ukiwa kama DJ au sio, labda kwa msanii ambaye anakuangalia, ushauri wako ni upi ili sasa ngoma zao zichezwe club na ngoma zetu pia za Bongo Flava zichezwe, na sio club tu, hadi media houses tupate airtime kama wanavyopata wa Nigeria, wa South Africa and all that.
Wajitahidi kutoa miziki mizuri, watembee kwenye maklabu. Unajua wasanii wengi wao wanaona akishatoa redio atasubiria shows, lakini lazima kuna wale wanaojua kabisa kazi yake wanatembea. Ndio maana unakuta siku hizi wasanii wa hip hop wengi waliacha ule muziki wa kuimba ile mtu asikilize, wanaimba wanatoa ma hip hop siku hizi wanajitahidi.
Zinaitwa boom kubam.
Zina Bank Club unaona kama Lunya, kina Country Boy, wote walikuwa hip hop zile ukiipa unasikiza ghetto. Lakini unaona huku tunachelewa. Watoe miziki mizuri kuendana na clubs. Kwa sababu watu wengi sasa hivi ndio sehemu, kuna wengine wasikizi redio sasa hivi. Online nini, miziki mizuri wanaijua.
Mzee baba, ngoja nikurudishe nyuma, utuambie bana, wapi ulianzia mpaka hapo ulipokuwa katika hii sekta yako ya kuwa DJ and all that.
Long time sana mwanangu. Kwanza nilikuwa nilianza kule home Dar es Salaam. Bi mkubwa wangu alikuwa ana muziki, mamangu mlezi. Akawa napiga naye tu maharusi. Sasa mimi alikuwa ameniweka ni kama nikienda kitu vifaa vikitoka mimi naenda nakuwa nasimamia tu. Sasa nikawa najikuta napenda, mbona kama naipenda penda hivi DJ. Sasa kuna mshikaji pale nikamwambia mama, mimi nataka siku moja nijue jue. Akaniambia hapa ambia huyo anaenda kufundisha. Kwa hiyo nikawa tukienda kwenye harusi vigodoro huko, maana vigodoro tulikuwa tunapiga sala huko. Kenda wakaa unaangalia unajifunza. Sasa unajua nikawa yani nimefanya, lakini unakuta kwamba labda wewe unacheza chandimu, nataka niwe kama Cristiano. Kwa hiyo wewe utakuwa unacheza chandimu, unataka utoke kwenye chandimu ufike alipo Cristiano, ndio alivyokuwa. Kwa hiyo mimi kuna ma DJ nikawa nasikiliza, nikasema na mimi nataka niwe kama hivi. Sababu unakumbuka pale nikawa nikitoka kwa kigodoro bi mkubwa alikuwa ananipa 10,000 nini. Sasa nikienda nikiambia mama, nimepata hela hii kwa. Na hapo nilikuwa nimemaliza form 4 nikasubiri matokeo. Sasa nikawa na Google View, nikamwambia mama mimi kama matokeo yalikitoka. Kipindi hicho matokeo yalirudiwaga mara mbili. Sasa kwa mazuri kidogo upande wangu. Nikamwambia mama nataka niingie chuo. Mama akasema tafuta chuo. Sasa nikaona vyuo hivi ningeenda kusoma hiki. Muda ya kusoma ilikuwa imeisha. Akasema ngoja mimi nataka nikasome DJ. Nikawa nimegoogle, nika kipindi hiko kuna chuo hicho cha Klaus H kile cha PQ. Basi nikawa nimegoogle pale ada zao nini. Nikamwambia mama, nikampelekea bana hivi hivi. Yani hadi nikawa nimeongea nao. Mama akaniambia bwana wewe, mimi hela yangu siwezi kutupa kwenye DJ. Siwezi kutupa hela kwenye DJ. Yaani nikupe hela ukasoma DJ.
Faida gani? Nikamwambia mimi nikajitahidi kumweleza mama, ninavyolipwa huko sidhani nikiwa kule nitalipwa kama hiyo. Mimi siwezi kulipwa kama ule kwa sababu sijafika level yake. Mimi napiga hata laptop tu hivi hivi hivi. Lakini yeye amekaa na mashine, ni platform ipo sehemu kubwa. Kwa hiyo hatuwezi kufanana. Mama alikataa. Akawa anataka nikasome chuo tu. Sasa mimi kiukweli yale matokeo yalivuruga vuruga, hata hamu ya kusoma nikasema hamna. Kaambia sawa, basi mimi acha nikomae komae. Kipindi hiko nilikuwa nanywa na saluni. Kwa hiyo nikawa nanywa saluni, nikawa sasa nakesha mitandaoni natafuta wale DJs wakubwa Bongo. Nawasumbua, bwana natumia sama DJ, unajua ma DJ wengi wa vimbaji. Unaweza ukatumia ma DJ 10 message ukajibiwa na mmoja. Mwingine tu akasoma asikujibu. Sasa ikawa inachanganya. Sasa siku moja nakumbuka nilienda kwenye harusi fulani hivi nilialikwa. Kwenye ile harusi mjomba wangu ndo alikuwa MC. Nikamkuta mjomba, mjomba shikamoo, hivi hivi hivi. Nikamwambia mjomba, hichi kitu mimi nakipenda hiki. Natamani nijifunze sana lakini sijapata support. Mjomba akaniambia, na rafiki yangu mmoja DJ nilikuwaga mimi ndo nilifanya harusi yake, ngoja nikuunganishe naye anafanya klabu. Kweli kweli nikawa sasa ndo nikasema da, afadhali kidogo hapa kuna matumaini. Nikaenda nikamfuatilia hadi yule mshikaji mwenyewe kwenye network zake mitandaoni. Nikasema kufikitiki hapa, hapa naweza nikasogea. Basi mjomba akanifanyia akaniunganisha, ndo nikawa naenda kwa jamaa. Kwa jamaa alikuwa anapiga klabu moja si inaitwa La Bamba, kama ushaisikia sikia. Kwa hiyo nikawa naenda zile, nikaongea naye nikamwambia bwana mimi fulani fulani fulani, mjomba akaniambia hivi, haina shida. Wewe njoo. Akawa anaenda Jumatatu, Jumanne na Jumatano kufanya mazoezi. Ndo nikawa naenda sasa hapo. Baba hapo nikifika pale, yaani hata ifike mpaka saa ngapi mimi siondoki, yani mimi nakomaa na mazoezi. Unajua ukiwa kitu unamnacho unajitoa, basi nikawa natoka pale saa 7 usiku. Sasa Sinza mpaka Tabata kipande, unatoka pale daladala hamna, unapanda bodaboda, hela hamna, mama akupi. Sasa mimi nikawa napiga vimishemishe vyangu rodi, nikirudi na nikipata hela jioni naenda kule mazoezi. Tumeenda mshikaji kidogo akawa amenisogeza sogeza, alikuwa anapiga klabu kubwa, akipata vimeo hivi tunaenda. Mimi nambebea mashine pale namwekea. Mimi akinipata nyimbo nipige nyimbo mbili, yani mimi nalizika sasa, afadhali kidogo nimeonekana, nitafika. Akawa nakutana na watu tofauti. Tukawa nimeenda hapo katikati tu akapita mambo mengi, ikawa bali ila bado sikuwa vile mzuri, DJ mzuri kusema unaweza kama chia au akapiga. Nikawa sasa kuna sister akawa na kipabu Tabata pale, sister yangu mmoja hivi anaitwa Elika. Ananiambia njoo wewe unanipigia kipabu pabu changu hapa. Unasema sasa yule sister akawa na platform kwa sababu walikuwa wasanii alikuwa wote walikuwa wanakuja pale kwake. Kwa hiyo nikawa nimepiga piga. Sasa siku moja mshikaji pale wa Mikasa, kuna ile baa inaitwa Mikasa, kuna mshikaji anaitwa DJ, anaitwa DJ Deo. Ananiambia wewe unafanya issue hapa? Nikamwambia eh. Sasa mimi nataka backup mtu wa kunisaidia. Vipi utaweza? Nikamwambia mimi bro hata kesho mimi nakuja. Kweli kweli. Basi kesho yake akanipigia akaniambia mwanangu leo mapema. Mimi pale tokea afike saa 1 klabu. Nikafika saa 10 niko pale. Akanielekeza pale nikawa napiga piga. Yaani pale ndo sasa yani ile professional safari yangu ndo ilianzia pale. Ndo mpaka leo hii.
Katika hiyo safari ambayo umeshare na sisi hapo, ilishawahi kutokea labda kukata tamaa ukasema da aisee, mimi ngoja nipige chini tu niungane na kile ambacho bi mkubwa anakihitaji, nikasome tu mambo mengine?
Yaani ukweli kwenye kazi hii sijawahi kukata tamaa. Hata kama nilikuwa nakutana na challenge. Kwa mfano kuna muda nilisota sana nilipotoka pale, maana jamaa alivyoacha, kuna kipindi sasa nilisimamishwa kazi pale. Bwana bosi akasema hamna kazi. Sitaki tena backup, nataka baki mmoja. Nikawa nimekaa tu mtaani, sema ilikuwa imenisaidia kwa sababu nilikuwa nimetoka pale najua. Sikutoka tena ni underground. Kwa hiyo nikawa nakaa nasubiri. Nikapita pita, nikawa napita maklabu na zurura kutafuta makazi. Siku moja ilitokea mashindano.
Mashindano ya DJ Tabata, baa moja inaitwa Kwetu Pazuri, kama unaistajua unakuwa unaisikia. Yaani Tabata, ukizungumzia Tabata kuna baa inaitwa Kwetu Pazuri. Katokea walikuwa wanafanya mashindano ya DJ interview. Yaani wanataka DJ lakini kwa mashindano. Kwa hiyo walikuwa wanataka wale ma DJs wawili. Tukafanya vizuri, nilifanya vizuri, nikapata opportunity mimi na mshikaji. Sasa pale mwanangu alo kupata ile ajira pale sema siala. Una struggle sana, nime struggle sana. Nime struggle mwanangu da. Hadi kila mtu anasema alo kazi yenyewe ndio hizi. Ila sasa unakutana wote mnatafuta mshikaji. Da. Wewe komaeni tu. Kila mtu ukikutana naye da, mimi mwenyewe nilikuwa nalipwa hii hivi hivi. Lakini mpaka leo unaona hivi sijakata, na kwa hiyo mna kukata kaza tu kaza. Ndio tukaza hivyo hivyo kwa ndo mpaka leo.
Hapa tulipokuwepo sasa hivi kuna chochote ambacho kidogo kinaingia unajivunia, yani labda ukanunua kitu au ukaangalia tu sema hata hapa tulipofika kidogo fresh.
Kiukweli at least sasa hivi sio pabaya. Sio pabaya na vitu vizuri soon vitakuja. So kama lakini so sipo kama zamani.
Yani sasa hivi tupo pazuri,
Tupo pazuri.
japokuwa mapambano bado yanaendelea.
Bado anaendelea kwa sababu wanasema dhambi kulizika. Kulizika dhambi. Kwa hiyo hakuna kulizika, mwanzo mwisho unakaza kama bado hujakipata.
Inasemwa kwamba kazi yenu ina challenge sana na watoto wa kike, yani watoto wa kike kuna urahisi wa kuwapata. Hii ipoje mzee?
Kiukweli mimi mwenyewe sometime hiyo ipo. Ipo. Sababu hata mimi sometime nikikaaga huwaga najiuliza, kwani yule mshikaji wakati anavitengeneza vile vifaa alikuwa anafikiria nini yani hasa? Sababu wewe sometime unaweza kusema mimi nafanya kazi. Kwa mfano mimi niko kipindi naanza nasema mimi sio sikii ndani zilikuwepo nazisikiaga tu. Nikasema mimi nitakuwa na focus tu na kazi yangu. Lakini wewe unaweza kusema focus na kazi yako. Wewe wao wanakuja tu wenyewe.
Yaani wanakuja tu wenyewe,
Utaze binadamu. Utafanyaje sasa? Yani ni ngumu kwa sababu pia sasa sometime inaweza ikajua kama sasa mimi nataka niwe na mtu wangu permanent. Inakuwa ugumu sana. Labda umpate mtu mwenye roho, yani akuelewe. Lakini ukiwa ukimgusa, nyinyi bwana nyie, kisha kuwekea tu kwenye kazi yako basi. Kwa hiyo ina changamoto yani hapo ina ugumu sana. Haya afa haikwepeki, labda uache DJ.
lakini si unajilinda ili uepukane na magonjwa na matatizo.
Hilo ndo la muhimu babu. Utaachaje kujilinda? Ila kweli kwenye changamoto mwanangu haiepukiki. Haiepukiki, hiyo ipo.
DJ gani ambaye yupo Tanzania awe anapiga club au anapiga radio, TV na sehemu kama hizo ambayo wewe unamwangalia, yani unasema dai, wishi siku moja Mwenyezi Mungu anijalie nifike pale.
Mimi mshikaji wangu hapa, yani toka naanza ule na mpaka leo mshikaji anaitwa DJ Dea yuko East Africa.
East Africa Radio na East Africa TV, DJ Dea.
Ule mpaka kesho, yani mimi mpaka kesho ndo ule mtu ambaye mimi namwangalia sana.
Dea alipitia Pro 24 yule.
Yeah, Peter Pro 24. Na nahisi bado yupo, ila kuna muda aliniambia ametoka, kajitoa kidogo. Kaachaacha vijana unajua. Yeah.
Sasa hivi unaye connection kidogo na Dea, labda mkawasiliana kubadilishana mawili matatu.
Yaani yule sasa ni mtu wangu, yani ni mtu wangu wa karibu any time. Kwa sababu hata tunakaa so mbali mbali. Yaani ni mtu ambaye muda wote tunawasiliana. Hata kuna kipindi alikuja huku yetu tunawasiliana fresh. Ndugu yangu wewe fresh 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 hivyo. Yeah.
Plani yako wewe sasa kama DJ Santy kuja kuwa level gani ambao utasema okay, hapa kweli nimeipambania ndoto yangu,
Kwanza niwe yani recognize karibia nchi watu, yani karibia hapa Bongo, yani sehemu yote ninapokuwa nijue kwamba fulani DJ.
au kuja kuwa na kampuni hivi?
Yeah, pia nilikuwa ni kampuni afu nifungue chuo changu official. Mimi namiliki vifaa vyangu mwenyewe. Na hapa pia vijana wengine wajifunze, kwa sababu sasa hivi DJ imekuwa kuna vijana wengi wanapenda sana DJ. Hata ukiingia nikiona ngega network kuna brother vipi fresh, yani madogo wengi anakucheki anataka kila awe kama wewe au umsaidie afike ulipofika. Yeah.
Ushauri wako kwa upcoming DJs ambao wanaokuja Wa kike na wa kiume. By the way, wa kike ni wachache sana. Kwa nini?
Da, DJ wa kike wengi usista du mwingi sana. Usista du mwingi sana kwa sababu, lakini mimi nakwambia hata kwa mfano nilipofika huko Mtwara, nikasema nitatengeneza DJ wangu wa kike mmoja tu. Haiendi mpaka leo. Ukila ukimgusa unamwambia ukifanya kazi hii utapata hela sana. Unamtolea hadi mifano. Lakini mtu ukimtekea muda unajitoa, lakini unakuta mnaenda mnaishia njiani. Lakini kama huko ukitengeneza DJ wa kike atapata sana hela. Hata kwa sababu huku si tupo wengi wa kiume, huku hamna wa kike, hata wewe nadhani unajua hilo. Lakini ukimfuata mtu unamwelekeza, anambia mimi nataka nikupe idea. Hana kazi, lakini unamwelekeza fanya hivi itakusogeza. Wewe ulivyo hivi mzuri nini nini, ukijichanganya.
Uzuri unahitajika.
DJ lazima uwe mzuri, mzuri wa kike. Wewe umeona ma DJ wa kike wengi walivyo, eh? Uwe mzuri nini, unajua kuswitch.
Kina Mami, Senorita, DJ Baby na wengine.
Wanamke yani girls hawana vitu vingi. Yani akishajua kutoa ngoma, kupangilia ngoma imeisha. So kazi mpaka ujue kuscratch, sio ujue hiki ujue hiki. Lakini akijua kutoa ngoma na kuingiza ngoma ameshatoka.
Eh bana, wewe ambaye unaangalia OSTV Tanzania kama wa kiume, alafu kuna bidada unamfahamu, au wewe kama ni bidada unapenda siku moja kuja kuwa DJ, unapatikana kusini mwa Tanzania. Platform ni hii hapa, anaitwa DJ Santy, moja kati ya ma DJ wakali sana. Tunapiga naye story hapa, anahitaji bidada ambaye I wish siku moja amtengeneze aje kuwa DJ mkali sana wa kike kutokea kusini mwa Tanzania. Anasema faida ni nyingi sana, tena fursa ni nyingi hasa kwa female DJs. Wewe ukinitafuta mimi ndakuunganisha na DJ Santy, litakuwa limeisha. Santy, tumepiga story nyingi sana. Ushauri wako kwa upcoming DJs?
Wapambane na wasichukulie poa. Unajua wengi wanapenda shortcut. Alafu wamechukulia kazi hawaifanyia, yani kwamba wana malengo, yani anataka aonekane tu. Kitu ambacho wana ma DJs wengi upcoming wanafeli. Yani anajua kishapiga pale akionekana amemaliza. Kumbe sio hivyo. Anatakiwa aipende, awe na passion naona aipende kwanza. Sio aseme mimi nafanya hivi ili nipate hivi. No, kwa sababu upcoming mimi nikifanya DJ nitapata mademu kibao, kumbe hamna. Wala wanakujaga yeye aipende kwanza, aizingatie, awe na malengo na. Yeah.
Kwa mtu ambaye anataka kufuatilia private kupitia mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Instagram DJ Santy Z, huku Facebook DJ Santy Maestro, Twitter Stomy.
Limeisha au si?
WhatsApp 0659 659 600 nimesahau namba.
Unaweza ukaikumbuka tena?
0659 679 162. WhatsApp popote pale.
Bana, mimi nashukuru kwa time yako mzee. Yeah. Anaitwa DJ Santy all the way kutokea Shooters Mtwara Town aka Get City. Au sio? Inaitwa OSTV Tanzania. Tumeikamilisha exclusive interview. Mimi naitwa Mohao Hunter. Shout sana kwa watoto wazuri ambao wananitaga B kwa sababu ni finest FLD. Big shout sana and massive respect kwa producer wangu ambaye pia ni director. Amezalisha umchongo mpaka umekamilika, unaenjoy kuangalia. Anaitwa Faisal. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa leo tunaweka mic chini mpaka time nyingine.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.